Nani? Ana ukubwa gani? Ana ukubwa gani? Ana Grammy vile ngapi? Ana Grammy ngapi?
Harmonize. Grammy nadhani mwaka huu itakuja kwa Harmonize Konde Gang.
Itakuja. Wewe ndo refa kule au sio? Wewe ndo refa kule au sio? Na show ngapi ambazo amezifanya za nje international ambazo zikawa sold out?
Nadhani mwaka jana alipiga show, alienda Marekani akakaa kama miezi 3, alienda Marekani, akaenda Sweden, akaenda.
Mtu akikwambia show ni sold out, tumejaza watu, tumefanya nini? Muulize kwenye line up pale kwenye list ya wasanii wa kuperform ulikuwa na akina nani? Mimi sitaki tusiwe na mziki wa kukuza watu na maneno.
Sasa unaweza nakuzwa au mziki unaonekana.
Lady Jaydee ni mkubwa na ni mzuri na ana mziki mzuri, mbona mumzungumzie? Kwa nini hamwazungumzii akina Damian Solo? Mnakwenda kumzungumzia.
Bwana kwenye PTV Tanzania leo ninaye hapa Kitenge Comedian. Kuna vitu vingi ambavyo tutazungumza naye hapa siku hii ya leo, ikiwa ndo kwanza mwaka umeanza, mwamba na kwenda kunguruma kwenye PTV Tanzania, au sio? Eh bwana Kitenge, ni aje mkuu?
Mambo poa sana yani.
Kama kawa.
Kama kawa, Mungu ni mwema.
Hatuonani kabisa.
Harakati ni nyingi, ndo kama hivyo mara moja moja. Unajua sasa hivi mambo ni mengi kama unavyoona. Ya tuna projects tofauti tofauti. Sasa hivi Afya Comedy inapata support kutoka kwa wadau mbalimbali ikiwemo wizara yenyewe. Wana support. Kwa hiyo na mimi naunga mkono juhudi za wizara katika kuhakikisha jumbe elimu ya afya inafikia wananchi. Kwa hiyo tunatumia vipaji vyetu na pia tunatumia ndo kama hivyo platform ambazo tumezitengeneza kwa muda mrefu ya kuendelea kuleta maendeleo chanya, kuleta faida kwa wananchi. Kwa hiyo projects ni nyingi sana ambazo pia zinashabiana na zinaingiliana na Afya Comedy. Ndio maana unaniona ubize ubize, lakini tunaendelea kama kawaida.
Mambo ya Afya Comedy.
Afya Comedy, elimu na burudani, kucheka ni afya. Yaani sisi tunatumia comedy yetu kufikisha ujumbe kwenye jamii, lakini pia kuwachekesha wananchi. Ndio.
Hongera sana.
Nashukuru sana kaka.
Umedumu kwenye uchekeshaji.
Si ndo kazi yangu, ndo nimeamua hicho ndo kitu ambacho kinaitwa consistency. Katika maendeleo yoyote, ili kijana kufanikiwa, sio kijana tu, mtu yoyote, ili kufanikiwa lazima uwe na consistency. Weka nguvu kwenye kitu kimoja hicho hicho, piga pale, endelea, piga, rudia, rudia, piga, kina blow out, kinatembea. Na hata mfano ninaweza nikawapa watu, ukiachana tu na hii Afya Comedy, kwa sababu kipindi mimi naanza kufanya Afya Comedy hakuna mtu aliyeamini kama ingeweza kufika hapa. Lakini leo ni kubwa, ipo kwenye TV kubwa, Majizo katoa sapoti, wizara imetoa sapoti, wananchi wanatoa sapoti, wanafuatilia, wanacheka, na message ninazo hapa, naweza nikakuonesha. Message ninazo. Message ni nyingi, watu wanasapoti sana kipindi. Naweza nikakuonesha hapa. Wanasapoti sana. Na ni kwa sababu tulikuwa tunafanya kila siku, unafanya, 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 watu walikuwa hawaamini. Mwisho wa siku hizi hapa naweza nikakuonesha. Hizi hapa Afya Comedy naifuatilia sana. Umeona tunawaona, umeona zote hizi hapa unaweza ukaziona. Yaani sio kama nadanganya. Hem, zoom hapo uone.
Hapo hapo tu inatosha.
Tunashukuru sana kwa kuelimisha jamii kuhusu ugonjwa wa polio. Hongereni kwa kipindi Mambo Ebitoke, unachekesha sana. Si unaona hizi zote unazoona zote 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 zote. Unaona zote. Zote za wananchi unaweza kuona.
Hiyo ni namba kwa ajili ya Afya Comedy.
Tuko pamoja. Namba kwa ajili ya Afya Comedy, namba yangu. Unaweza nikahitaji hapa. Ni 0757 180 994. Ya tu. Kwa hiyo Mungu ni mwema kaka.
Sawa, game ya muziki sasa hivi imechangamka mzee, unaonaje?
Tunavuka levels. Ya, kabisa, ni tofauti na mwanzoni.
Levels za international.
Levels za international mzee wangu. Japo kuwa sisi wa Tanzania kama wa Tanzania tuna wale wasanii ambao tunawaaminisha wao ni wakubwa na wakati sio wakubwa.
Acha mambo yako. Kuna wasanii tunawaaminisha.
Sisi wenye makosa ni sisi wananchi. Na siku nitakapokutana na H Baba, vita yake na ya kwangu, kwa sababu hao ndio wanatuharibia. Eti ende kwenda kumsifia. Unaona unamsifiaje msanii kama yule rafiki yangu? Unamsifia vipi? Huko tutafika, lakini mimi nieleze tu kwamba tunahitaji maendeleo chanya. Sawa? Mtu tunataka aende international, tusimsifie kama hawezi tumwache. Mtu atakiwa atembee aende mwenyewe. Umeshanielewa?
Kwani kuna wasanii wanasifiwa tu?
Wanasifiwa kila siku, kuna wasanii wanasifiwa rafiki yangu ambao hana uwezo hata kufika kule.
Sema kweli.
Kaka, tuongelee mengine, usintie hasira, mwisho wa siku nikaanza kutoa sumu zangu hapa. Yeah.
Mambo na hasira kweli kweli.
Yaani mimi napenda mziki. Tusiuharibu mziki wetu.
Umeshanielewa? Napenda mziki, tusiuharibu mziki wetu. Mziki haukuzwi na maneno. Mziki ni kazi.
We.
H Baba mwenyewe anajua yeye ni mkubwa, anakaa studio anatengeneza, yeye mwenyewe mziki anaujua, wengi wamejifunza mziki kutoka kwake. Kwani aende akamsifie mtu ajui kitu?
Kwani Bigi ajui? Kwani anamsifia nani?
Wewe anamuongelea nani kila siku? Mimi yani yule, mimi nitajaribu kwanza nizungumze na uongozi pamoja na zile mamlaka ambazo zinahusika na huu mziki, wakae na watu kama wale, kwa sababu wale ndio wa kuwaongoza hawa wadogo wadogo, wao ndio wa kuiongoza hii nchi. Wakae waeleze jinsi gani yeye na nyimbo yake inaitwa Poteza Poteza, sijui zile zote mimi nimeanza kuzifuatilia muda mrefu, zile zimefikaje? Anajua formula mpaka ya kufikisha wale wasanii wafike wawe wakubwa, waende international, kapiga mashow Maburundi. Yule ndio msanii wa kwanza kutoka kaenda kupiga show Burundi. Hilo sijui kama nyinyi mnalijua.
Poteza poteza.
Yeye na kina Beni Kinyaia kipindi hicho, lakini yeye anatakiwa kuwa mfano kwa wadogo zake, afanye kumsifia mtu ambaye hajui kitu.
Sawa, issue iko hivi, labda kwa mtazamo wako, mwanamuziki gani au msanii gani ambaye sasa hivi kashika game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania, kwamba huyu ndio mwanamuziki mwenyewe kabisa, yani huyu ndio mwenyewe kabisa namba 1?
Ndio. Kaka, nambari 1 tutajidanganya sisi ndani humu.
We.
Umeshanielewa? Kuna wasanii ambao ni wakali, ni wakubwa, lakini nyie hamwazungumzii. Lady Jaydee ni mkubwa na ni mzuri na ana muziki mzuri, mbona mumzungumzii? Mbona mnataka kuua huu muziki? Nyinyi mbona mnataka kuua huu muziki? Mbona msimzungumzie Lady Jaydee? Kwa nini hamumzungumzii Bele?
Ajide. Bere 9.
Kwa nini hamumzungumzii Bele? Kwa nini hamwazungumzii akina Damian Solo? Mnakwenda kumzungumzia mtu mmoja kila siku, mnamzungumzia mtu mmoja.
Bwana anazungumziwaga msanii mmoja tu.
Nyinyi si mnamzungumzia mtu mmoja tu kila siku huyo huyo.
Ah bwana wewe, sisi tunazungumzia wasanii wote.
Mnamzungumzia mtu mmoja huyo huyo. Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Ah, kwa nini yeye? Acheni kukuza watu bana. Acheni
Kuna watu wanakuzwa tu lakini hawafanyi kitu.
kukuza na maneno bwana.
Mkubwa huyo.
Nani? Ana ukubwa gani?
Sasa Harmonize ana ukubwa.
Kaka, nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Nikwambie kitu. Mziki haupimwi na maneno, ni kazi. Alafu mziki unapimwa na mileage.
Mileage hiyo.
Tunapima mileage. Kwa nini Asha alivyo comment kwenye video, I mean alivyokwenda kwa Nandy akamDM Nandy, kwa nini nchi nzima imeshtuka?
Usher Raymond.
Umeshanielewa? Ana mileage, mwendo wake ni mrefu Asha. Asha ana mwendo mrefu. Sasa wasanii wetu tuwapeni mwendo mrefu, waende, wasogee, pale ndio ukubwa wa mziki wetu. Umeshanielewa? Mileage ndio ukubwa wa msanii. Kuna wasanii humu humu ndani ndio tunawaita wakubwa, lakini hata nje hawezi kutuwakilisha. Mimi naongelea level za international bro. Alafu international sio international ya maneno.
Kwa hiyo kuna wasanii wakubwa nyumbani tu hapa, lakini huko mbele hawezi kutuwakilisha.
Humu sio mbele, hata uende Kenya hata hawajui.
Sasa msanii gani hapa Tanzania hajulikani Kenya hapa?
Wapo wakubwa unaowajua wewe au wakubwa unaowajua wewe, hata atoka ingize mguu nje watu wanamuuliza wewe nani?
Kuna wasanii Tanzania hapa wakubwa, lakini Kenya
Kwambia hivi hawawajui. Uganda hawawajui.
ni nani huyu labda?
Msikuze watu na maneno. Ongeleni kuhusiana na kina Lady, waongeleni wasanii wanafanya muziki mzuri. Mimi nilikuwa katika Sauti za Busara juzi.
Zanzibar pale.
Ndio, nilikuwa.
Sauti za Busara.
Unajua kama Sholo Mwamba mkubwa?
Sholo Mwamba?
Unajua yule ni Sholo Mwamba. Unajua kama ni mkubwa?
Mimi sifahamu. Sholo kama Sholo.
Anafanya show za kimataifa lakini hamna mtu anaongea. Nyinyi acheni uchawi wa bongo.
Anaenda kwenye matamasha au anaandaa show mwenyewe?
Na hata kama ni matamasha, mbona hao wengine matamasha hawafanyi? Ushakumsikia nani nani yule amefanya tamasha nje Ujerumani, South, I mean sorry, Marekani. Ukitaka kupima ukubwa wa msanii, kaangalie watu wanaowajaza Marekani. Marekani no snitch bro. Tunazungumzia maandishi matatu USA, sio usaliva hiyo ya Arusha, hapana.
USA yenyewe pale.
Maandishi hayo. Kaeke show pale. Nipeni video za msanii wenu wa Bongo ambaye kajaza watu Marekani. Huo ndio ukubwa nauzungumzia.
Lakini Harmonize muda mwingi anajaza Marekani.
Anajaza kina nani?
Mashabiki.
Yeye kama nani? Kwenye line hapo anakuwa na wasanii wangapi?
Kwenye line up pale.
Nyinyi mtu akikwambia show ni sold out, tumejaza watu, tumefanya nini? Muulize kwenye line up pale, kwenye list ya wasanii wa kuperform ulikuwa na akina nani?
Kwa Harmonize hana ukubwa.
Msimkuze. Mimi sitaki tusiwe na mziki wa kukuza watu na maneno.
Sasa Harmonize anakuzwa au muziki unaonekana?
Mwaka huu amefanya show ngapi nje?
Nadhani mwaka huu ameachia collab kali na Bob Shmurda pamoja na Bain kutoka Kenya.
Na show ngapi ambazo amezifanya za nje international ambazo zikawa sold out?
Nadhani mwaka jana alipiga show, alienda Marekani akakaa kama miezi mitatu, alienda Marekani, akaenda Sweden,
Kaka, Marekani watu wanaenda. Alienda kufanya, sisi tunazungumzia mziki, sio kwenda kula bata.
Alienda Marekani kwenye show.
Show gani?
Wewe kuona show za Harmonize Marekani mwaka jana?
Aliziposti?
Wewe kuona?
Aliziposti?
Zote zilikuwa posted.
Na alikuwa na akina nani? Show zile za Wakenya wanne na Wabongo watatu. Ah bwana, tusidanganyane hivyo bana, sio kweli bana.
Kwa hiyo unapinga harakati za Tembo.
Tukuzeni mziki.
Unapinga harakati za Harmonize?
Simpingi, nampenda, namkubali. Simpingi, nampenda, namkubali, ila tukuzeni mziki, tusikuze watu kwa majina na maneno.
Sasa Twiga anakuzwa.
Wasanii wengi wanakuzwa, sio hao tu. Wasanii wengi wanakuzwa na maneno. Yaani mziki ni mileage, numbers.
Huoni namba za Harmonize?
Kaka, tujafika huko. Yaani sisi shida ya wasanii wa Bongo wanashindana wao kwa wao. Kule Nigeria walishamaliza huko.
Okay. Kwa hiyo ngoja kwanza.
Hata South Africa msanii mmoja anatoa ngoma anapiga featuring na madogo 7. Na ndio kitu ambacho hata Diamond amekuja kugundua kwamba napotea bro. Acha niachie collab na madogo anipushi tuondoke. Madogo wa sasa hivi ndio wanamuziki. Madogo wa sasa hivi ndio wanao muziki.
Sio
Akina Jay Melody, akina nani? Hao ndio wameushikilia muziki. Kwa hiyo ukibakia wewe kama wewe useme niende mimi kama mimi, haiwezekani. Ndio maana mkubwa yule kamchukua mtoto yule, kaa hapa kwenye kiti, moya muachie mambo hayo, ingiza sauti hiyo tuweke humu, mambo yaende mjini, na yakaenda.
Harmonize unamlinganisha na Jay Melody?
Harmonize ana collab na nani Bongo?
Eh?
Ana collab na nani?
Harmonize? Kibongo bongo.
Ana collab na nani?
Kwani wewe huoni collab za Harmonize ambazo amezifanya kibongo bongo?
Zimempeleka wapi? Zimempeleka wapi? Huku tumemaliza. Huku Bongo tumemaliza. Tutoke tukatafute makolabo mengine nje tuondoke.
Sasa ndio kama hivyo Harmonize kafanya collab na Bob Shmurda. Rapa Marekani mkubwa huyu.
Hata Burundi kuna malapa wakubwa vile vile. Yaani hata Burundi kuna malapa ambao ni wakubwa vile vile.
Lakini sasa hivi Harmonize amechukua muziki, yani Harmonize amechukua
Kaenda kauchukua mziki kaenda nao wapi?
kwamba sasa hivi anayeendesha muziki ni Harmonize, huko mikononi mwake sasa hivi Harmonize kwamba ndio yeye.
Nyie mnakuza watu, watu wa habari, mnakuza watu na maneno. Nyie ndo mnatuharibia mziki nyie. Nyie ndo akina H Baba nyie. Mnaenda kumsifia mtu hata mziki kuimba hajui. Ah, mimi sitaki bana, mambo gani haya?
Harmonize unampa nafasi ngapi kwenye muziki?
Aimbe kwanza.
Sasa wewe huona kiimba?
Aimbe. Mimi nataka weka muziki.
Na 20 pa.
Andika muziki. 20 mkubwa kuzidi hata hao wanaozungumzia.
20%.
Kaka wewe ndo mtu wa kwanza kupata tuzo 5. Nani mwingine alipata? Nani mwingine alipata?
Sasa 20%.
Hata wewe unaweza ukawa kwao ndio ushawahi kupata tuzo 5 lakini ulipewa na mke wako au na demu wako. Lakini sisi tunazungumzia zile za kupewa kule juu.
Haya, nitajie mwanamuziki ambaye alishawahi kwenda Marekani akarudi Tanzania na tuzo 3. Hapa Tanzania hapa.
Ni nani?
Ni Harmonize peke yake.
Zilikuwa ni tuzo za nini? Unaona unazijua? Niambie hizo tuzo afu nipe na historia za hizo tuzo. Kaka, tuzo hata mimi naweza nikachora ya kwangu ya maboksi nikakupa kesho PTV. Tuzo si mimi ndo naamua nikupe.
Zile tuzo za Harmonize ni za mabox.
Ana Grammy vile ngapi? Ana Grammy ngapi?
Harmonize. Grammy nadhani mwaka huu itakuja kwa Harmonize Konde Gang.
Itakuja. Wewe ndo refa kule au sio? We jaji, uchawi huo. Watangazaji siku hizi mshakuwa wachawi sasa hivi. Wewe uchawi umeanza lini kaka? Kila siku nakuangalia kwenye TV humu siku kuona mchawi. Wewe uchawi umeanza lini? Wewe utajuaje vitu vya mwaka huu? Wewe vitu vya mwaka huu vitatokea mwaka huu utavijuaje kama sio uchawi? Atachukua tuzo mwaka huu, wewe ndio utakayempigia kura peke yako.
Kwani hukuona Harmonize alichoandika pale kwamba huu mwaka ndo watu?
Kwa nyimbo zake mpya ushazisikiliza za kuchukulia tuzo mwaka, kwa sababu zilizopita sidhani. Ana mpya za kuchukulia tuzo. Haiwezekani umetumwa. Wewe utakuwa umetumwa. Wewe umejuaje kama atachukua tuzo mwaka huu? Wewe umejuaje?
Si muziki wake unaonekana?
Kaka, wewe uchawi acha bana.
Sio uchawi. Nadhani uliona hata Harmonize alivyoandika kwamba huu mwaka 2024 tuzo za kila aina zitaingia mjengoni pale Konde Village.
Za kila aina zipi? Za uchoraji, za uandika? Ngoja kwanza sasa, za kila aina vipi? Za kuchora, za kutengeneza barabara au za kufanyaje? Za kila aina mngemuuliza. Sasa nyie msikurupuke. Labda anajua ana kipaji cha kuchora, yule anaenda kuchora ndo aje na tuzo. Sio hivyo bana. Acha niondoke zangu, naona kama unanichanganya tu.
Sasa labda neno la mwisho kwa wanamuziki kutoka Tanzania wafanye jambo gani?
Waandike muziki. Mimi nasimama upande na 20%. Waandike muziki. Waandike muziki.
Na hiki kitu nitawakusanya wote wanaowasifiwa wasanii ambao hawajui kuimba, hawa akina H Baba, hawa akina Baba Levo, hawa akina nani, niwaweke pale waambie wasanii wao waandike muziki. Nimemaliza bro.
Kwani H Baba hajui kuandika?
Yeye mbona nyimbo zake alikuwa anaandika na bado anaandika mpaka sasa hivi, hadi Kikongo anaimba, amekijuaje?
Inasemekana kwamba Bigi hajui kuandika muziki, alikuwa anaandikiwa na Harmonize.
Sasa ndio maana umeona huyu wajuzi Blue na Melody, si umeona kuna maandishi mle ndani? Si umeyasikia maandishi? Waandike muziki kaka. Waambie waandike muziki.
Kwani una ugomvi na Harmonize?
Sina ugomvi na mimi napenda muziki. Mimi ni mkeleketwa.
Na mbona upendi?
Mimi leo naweza nikasimama mahakamani nikasema na msuu huyu msanii haimbi vizuri. Sina uwezo, mimi ninayo hiyo haki.
Wewe unakereka na mafanikio ya
Sikerekwi na mafanikio. Nakerekwa kwa sababu nataka muziki uende mbali.
sasa, si ndio kama hivyo ameanza kwa
Wewe nitakushtaki na wewe, nitakushtaki.
ameanza.
Wewe nitakushtaki. Kama hakukuwa na Mtanzania ambaye sio kushtaki msanii kwa kuimba vibaya, mimi ndo nitakuwa wa kwanza. Naenda mahakamani kumshtaki msanii kwa sababu haimbi vizuri.
Hizo ni chuki binafsi.
Sio chuki binafsi. Sasa kama ni chuki binafsi basi tutakutana mbinguni.
Chuki hazijengi ndugu yangu. Ulishawahi kunufaika na chuki?
Wewe umeona nimekuchukia wewe?
Chuki hazijengi, chuki hazijengi, chuki hazijengi ndugu yangu.
Mimi nimesema. Sio kweli.
Unajua moyo wako.
Basi sawa, kama umejikunja uacheni ujikunje hivyo hivyo. Kama ni wakorosho uacheni moyo wangu huo wakorosho. Ila nitasimama.
Neno moja kwa